Fahamiane. Mama Amina binti Wahab, mke anaye mama yake Bwana Mtume Muhammad, anasema sawa, lam ajid bihamli nabii thiqalan wala alama. Huyo ndio Mtume Muhammad. Namalizia na hapo, hakuwahi kupata mazito, sawa, maumivu alipokuwa yuko ndani ya tumbo lake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ndio mtume. Watu tukimzungumza kwenye maulidi zetu mtume alivyokuwa, ni watu waseme hivi vitu havifai, hivi bila. Yaani kuzungumza mazazi ya mtume, mama yake mwenyewe, mama yake Bwana Mtume anasimulia mazazi ya Mtume Muhammad. Wewe unakataa sisi kusimulia Bwana Mtume Muhammad, unachukia, unachuki. Wewe ni mfuasi wa Ibilisi alayhi laana, sababu Ibilisi ndio aliyokasirika. Sawa, wakati mtume anazaliwa Ibilisi ndio aliyokasirika. Viumbe vyote duniani vilifurahi isipokuwa Ibilisi tu ndio aliyokasirika wakati mtume anazaliwa. Wewe unayekataa mtume asisimuliwe, asizungumze mtume, ukidai maulidi yake si bida, wewe na Ibilisi je moja kabisa. Nisikuficheni nyinyi mnaokataa haya. Sasa tusiyazungumzie mtume, tuyazungumzie nani kama tusipoyazungumza Bwana Mtume Muhammad? Illa nuadhim sayyida dunya faman, tusipokaa kwa ajili ya kumzungumza mtume ni nani atarauna shamsa fi makanati a'zam, unayemuona labda anafanana na Bwana Mtume Muhammad katika utukufu ni nani? Mama yake Bwana Mtume anasema yale maumivu wanayoyasikia mama zetu, yale machungu, ule uzito wa kubeba mtoto. Kuna wakati mama anataka kubeba mtoto, ujauzito wake mpaka mwenyewe anabadilika